Sasa kutokana na hili nataka niwahakikishie Watanzania na nyie waandishi wa habari kwamba mashindano sasa yako tayari and we are ready. Na kwa kuwa tuko tayari, mtaona kwamba hata hao partners wetu wote wako tayari nao. Kwa kipindi kirefu wenzetu kutoka Kenya wameshakuja, wenzetu kutoka Tanzania wamekuwa wakikutana. Hivyo michuano hii sasa ambayo itashuhudia timu 8 iko tayari. Lakini kwenye swala la seriousness ambalo sisi tumekuwa tukilikazia, hilo safari hii tutaliona. Na mshindi wa mashindano haya analipwa dola 30,000, sasa na milioni za Kitanzania milioni 60 na kitu hivi, 70 na kwenda huko. Lakini faida nyingine ni kwamba mshindi atacheza na timu ya Everton kwenye nchi mshindi anatoka. Maana yake ni nini? Samahani, mtaniruhusu nigonge. Kwa mfano Gor Mahia ikishinda tena, nagonga hivi, sio mnanielewa maana yake. God forbid. Everton watakwenda Nairobi kwenda kucheza. Sasa jamani, kila siku tu mashemeji hao ndio bwana. Nakoleza tu. Mimi niko katikati, nakoleza tu. Lakini imagine timu ya Tanzania imeshinda labda Mbao au Singida au Simba Sports au Young Africans, alafu Everton icheze hapa. Hii uwanja huu hautatosha. Nchi itatingishika. Hivyo viingilio tumeviweka vya chini sana ili mtu wa kawaida sana aweze akamudu. Kiingilio cha chini kabisa cha mzunguko kitakuwa ni shilingi 2000. Alafu kitapanda kwenye VIP shilingi 10,000 na pamoja na 5,000.
Kwetu sisi TFF, kila tunapopata fursa ya kuongeza mashindano, basi inakuwa jambo hilo kwetu ni kipaumbele, kwa sababu fanya mambo yote ya maendeleo kwenye mpira wa miguu, lakini mwisho wa siku lazima mpira uchezwe na uonekane umechezwa kwa ufanisi. Kwa hiyo mashindano ndio lengo la mwisho la mambo yote tunayofanya maandalizi kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo jinsi tunavyoweza kuongeza mashindano kwetu sisi tunajipa ubora zaidi kwa upande wa vilabu vyetu na hata kwa upande wa development.
Na sisi kama timu za Kenya bao tatu tayari wamefika na mabingwa wa SportPesa Cup watafika leo saa 7 usiku. Hatutazungumza sana, lakini kutoka kesho mambo itaanza. Tunawaombea sana kukuwe na timu moja ya Tanzania fainali, isiwe mambo ya aibu tena kuwe na timu mbili za Kenya fainali. Sisi hatuzungumzi sana, lakini kesho kwa kiwanja huko Kenya tunasemanga katagongwa na katadundwa.
Uwanjani. Itagongwa.
So tunawaombea, we are very happy with the organization up to now. We have very good teams. Timu zetu ziko highly experienced kwa hii level. Kariobangi Sharks walikuwa wanacheza CAF Confederation msimu huu. Gor Mahia jana walifuzu kuingia kwa group stage. FC Leopard ni wazoefu wa hii level. Bandari wamecheza, wamewakilisha Kenya mara kadhaa kwa international assignments za CAF. Kwa hivyo timu zetu zote nne zile ziko zitakuwa zinacheza tournament hii, sio timu zinabahatisha kwa hii level, ni timu zinajua nini zinafanya, and I can assure you, be ready for good football, entertaining football, and if you are not prepared as Tanzanian teams, kikombe bado itapanda tu Kenya Airways na iende. Asante sana.
Kwa hiyo naomba ndugu waandishi wa habari mwajulishe Watanzania kwamba DStv itarusha na ni kifurushi bomba ambacho kitaonyesha mechi zote hizi. Channel ambayo tutaonyesha ni SuperSport 9, naiona imeshawekwa hapa nyuma, na kama nilivyosema awali ni kifurushi bomba tu shilingi 19,000. Hiki kitawezesha Watanzania wote wenye DStv kuweza kuangalia mashindano haya. Na uzuri mwingine ni kwamba mashindano haya yanafanyika katikati ya wiki na mengine weekend. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa makazini alafu wameshindwa kwenda uwanjani, hawa hawajafika majumbani, wana nafasi pia ya kuangalia. Tuna application yetu inaitwa DStv Now.
Yenyewe inamwezesha mteja kuangalia DStv mahali popote wakati wowote, iwe Kenya, iwe Uganda, iwe Tanzania, iwe anywhere in Africa anaweza kuangalia. So naomba mwajulishe wa Tanzania mashindano ndo haya yanaanza kesho tarehe 22. Kwa hiyo DStv tumeshakuwa tayari, ndugu zangu ambao wanadili na production wameshafika hapa na wanajiandaa, tuko vizuri. Tutaanza rasmi kuonyesha kesho na kifurushi bomba tu 19,000 kupitia SuperSport 9.